Ambaye sinafananisha na wabunge wadogo. Hili jimbo nalifahamu, nalifahamu kila kitongoji, kila kijiji. Hili jimbo mwenyekiti, tatizo lake kubwa ni barabara. Nimefurahi amezungumza mwenyewe. Sasa mwenyekiti, niseme ukweli, amenipa takwimu yeye mwenyewe. Mimi kwa barabara za TARURA nina zaidi ya takribani kilomita 385. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara za jimboni kwangu hizo za TANROADS ni hii ya Kisiwani, hii ya Mkomazi Kisiwani sana, na hii ya Mwembe ambayo tuko nusu nusu na Mheshimiwa Matai. Barabara zingine zote ni za TARURA. Nikiri serikali ya vipindi vyote mpaka kipindi cha tano ilikuwa haitupi pesa, ilikuwa inatoa pesa kidogo. Mwenyewe TARURA amekiri. Serikali ya awamu ya sita ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiri tumepewa pesa nyingi sana sana sana, kutoka kwenye milioni 700 na kitu mpaka kwenye bilioni 2.4, zaidi ya mara tatu tumepewa ndani ya mwaka huu mmoja. Mwenyekiti, na kunyenyekea, mimi nawakilisha hawa wananchi, sitaki kwenda kumuomba kumshukuru rais pale bungeni. Oh, namshukuru rais? Hapana. Rais wa Jamhuri ya Muungano ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, anafanya kazi nzuri sana. Sisi kilio chetu kikubwa ilikuwa barabara. Jamani, nasema uongo? Rais Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameliona hili, ametupa pesa zaidi ya mara tatu ya tulizokuwa tunapewa. Ndugu zangu, niwaambie, hata sasa tutapewa bilioni 1 na bilioni 500 tena kwa 2022 2023. Sasa huyo ni rais wa kawaida? Kwa nini ametuona Same Mashariki tunazaliwa upya? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa unyenyekevu mkubwa, sisi Chama cha Mapinduzi Same Mashariki tunakupa barua hii. Hii barua imesainiwa na wenyeviti wote wa kata zetu 14. Tunakusihi.
Mbunge kama chama mkoa hapa umenipa kazi na umenipa barua ambazo umeshaandika kwa mwenyekiti wa chama taifa. Hiyo huo ni wajibu wangu, nitahakikisha barua imefika, nitahakikisha kwamba tumeisemea barua hiyo, kwa sababu barua kufika ni jambo moja, kusema habari ya watu wa Same Mashariki ni jambo lingine. Changamoto kubwa ambayo mko nayo ya barabara, na hata mara ya mwisho tulipokuja hapa na waziri mkuu tulizungumza habari ya barabara, na tutaendelea kuzungumza habari ya barabara, na tutazungumza habari ya barabara si tu za Same, habari ya barabara za mkoa wa Kilimanjaro, habari ya maji mkoa wa Kilimanjaro, habari ya umeme mkoa wa Kilimanjaro. Huo ni wajibu wetu, huo ni wajibu wetu kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inasimamiwa kwa gharama zozote. Lakini Mheshimiwa Mbunge, kwenye jimbo lako kazi inafanyika na sisi ni mashahidi. Tutaendelea kukuunga mkono, tutaendelea kuangalia mapungufu yoyote ambayo yatakuwepo, tutashiriki kwa pamoja kuyapatia majibu ndani ya jimbo hili.
Mimi naitwa Flora John, natokea kata ya Kihurio.
Yaani tunamshukuru sana Mama Samia Hassan Suluhu kwa kupitia hii awamu ya sita tumepata hela nyingi za barabara. Kwa hiyo mama amepiga mwiko kwa asilimia nyingi sana. Tunamshukuru sana Mama Samia Hassan Suluhu na tunakishukuru pia Chama cha Mapinduzi. Na mategemeo kwamba jimbo la Same Mashariki sasa na sisi tutakuwa watu tutakaoendelea, maana kama wenzetu wa milimani walikuwa wanashindwa kushusha mazao yao katika barabara ya Mkomazi Kisiwani, lakini sasa hivi tunaamini kwamba wenzetu wote watakuwa wanashusha mazao yao na tutaendelea jimbo la Same Mashariki. Pia tunamshukuru mbunge wetu Anna Kilango Malecela kwa kutupambania na kuipambania TARURA mpaka kuongezwa hela kiasi hichi mara tatu kwa kile kiasi tulikuwa tunakipata mara ya kwanza. Tunamshukuru sana Mama Samia Hassan Suluhu.
Asante. Kwa majina naitwa Mhandisi Mnene James, ni meneja wa wakala wa barabara za vijijini na mijini wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro. Leo tulikuwa na kikao cha uwasilishaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa jimbo la Same Mashariki. Ni kikao ambacho ni kizuri kwa maana kwamba tumewasilisha taarifa yetu ya utekelezaji pamoja na mpango wa bajeti wa TARURA ambao umepitia vikao vya madiwani na mpaka hapa tulipofikia. Kikubwa tu ni kwamba sisi kama wakala wa barabara vijijini wilaya ya Same tumekuwa tukitengewa bajeti ya matengenezo kutoka mfuko wa bodi ya barabara kiasi cha kama milioni 707 kwa mwaka, lakini ukiangalia mtandao wetu tulionao wa barabara ni zaidi ya kilomita 870.34. Kwa hiyo ukichukua kwa changamoto ambayo tunayo, barabara zetu nyingi ni barabara za milimani, hususan jimbo la Same Mashariki ni barabara ambazo hazipitiki kwa urahisi, ziko kulingana na jiografia ya eneo lenyewe. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, pia na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan mbunge wa jimbo la Same Mashariki Mheshimiwa mama yetu Anna Malecela Kilango, kwa kupambana kuhakikisha kwamba TARURA inaweza kuongezewa fedha kwa mwaka huu wa fedha 2021 2022 tunayoendelea nao mwaka huu. TARURA baada ya ongezeko la serikali tuliongezewa milioni 500 kwa kila jimbo kama mnakumbuka. Baadaye tukawa tumeongezea kama jimbo bilioni 1, kwa hiyo ikawa bilioni 1.5 kwa maana jimbo la Same Mashariki. Lakini pia kwa jitihada ambazo anazifanya Mheshimiwa mbunge kwa maana ya kutafuta vyanzo zaidi vya fedha kwa ajili ya kutengeneza mtandao wa barabara kwenye jimbo lake, tulimeweza kuongezewa milioni 920 ziada. Kwa hiyo ukijumlisha tunapata karibu bilioni 2.42 ambayo ni fedha ambayo tumeipata TARURA kwa jimbo tu la Same Mashariki kwa maana ya matengenezo ya barabara kwa mwaka huu wa fedha 22 21 22. Utekelezaji wa miradi hii umefikia uko kwenye viwango tofauti tofauti katika jimbo la Same Mashariki. Uko viwango tofauti tofauti na wakandarasi wanaendelea na utekelezaji wa miradi, na sisi kama wasimamizi wa hizi kazi tunasimamia kuhakikisha kwamba miradi hiyo inatekelezwa ndani ya muda ambao umepangwa kwa mujibu wa mikataba wa kila mradi. Na matarajio yetu sisi kama taasisi ya serikali ni kuhakikisha kwamba barabara hizi zitakavyokamilika ziweze kuboresha, kuleta huduma ile nzuri ya usafiri hasa kwa maeneo ya milimani ambako tunatengeneza barabara. Nikitolea mfano tu barabara ya Ndungu Luguru ina takriban kilomita 9 kutoka Tambarare huko Ndungu kuelekea Luguru, na ni barabara ambayo tunaitengeneza kwa matengenezo makubwa. Sehemu ambazo zinahitajika kupanuka tutapanua ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaofanya kilimo cha tangawizi maeneo ya milimani wanaweza kupeleka mazao yao sokoni, kwa maana kutoa milimani kwa urahisi kushusha kwenye maeneo ya tambarare na hatimaye kupeleka sokoni. Kwa hiyo hayo ndo malengo makubwa hata ya serikali kwamba inataka kufungua barabara hizi ambazo zilikuwa zifunguki kwa muda mrefu, kuhakikisha kwamba huduma ya usafirishaji na usafiri hasa wa mazao vijijini unaimarika kwa wananchi wetu wa maeneo ya vijijini hasa katika jimbo letu la Same Mashariki. Kwa hiyo ndo matarajio yetu na ndo tunakoelekea. Kwa awamu ya sita mwaka 2021-22 TARURA tumeongezewa fedha nyingi za matengenezo ya barabara na hazijawahi kutolewa kabla ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani. Kwa hiyo kama nilivyosema kwenye bajeti yangu, TARURA tumekuwa tukipokea bajeti ya hakika ilikuwa ni bajeti ya kutoka mfuko wa bodi ya barabara milioni 707 kwa mwaka. Sasa ukiangalia na network yetu ya wilaya ya Same ilikuwa ni ngumu sana kufanya matengenezo ya barabara. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuliona hilo na kuleta fedha nyingi kwa ajili ya matengenezo Ya barabara. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba serikali itaendelea kutoa fedha ili mtandao mkubwa zaidi uweze, barabara nyingi ziweze kutengenezwa na hatimaye ziweze kuwasaidia wananchi kwenye shughuli zao za uzalishaji mali na kujipatia kipato.
Nimezunguka kwenye nchi hii majimbo yote, sijapata kumwona mbunge mzuri machachari mwenye uwezo wa kuwatetea watu wake kwa maslahi ya taifa lake. Anajua kila tatizo ya kijiji chake, kata yake, tarafa yake na jimbo lake. Amekuwa akiishi nayo kila kukicha. Sisi viongozi wa serikali, amekuwa ni sehemu ya faraja kukumbusha mambo mbalimbali ambayo yako kwenye ilani. Hivyo tunampenda sana kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.